Katika pambano lako tumeona Sultan unaweka vikwazo ama unaweka kila siku ya amka unatoa idea mpya. Wachambuzi umewamention, unataka timu ya Nyambaya, lakini pia umemtaka commentator ama bondia anatakiwa kuchambua pambano lako ni Ibrahim Class, ni Nasibu Ramadhani, utaki bondia yote mwingine. Hii ina maana gani na nini target yako kwa kile ulichokizungumza kumention Nasibu kuwa commentator kwenye pambano lako?
Nasibu Ramadhani ni boxer mwenye IQ kubwa sana na namheshimu sana uwezo wake kwenye ringi na nje ya ringi, lakini ni boxer ambaye anaweza kuiongelea reality ya boxing inavyoonekana uwanjani. Kwa bahati mbaya zaidi, maboksa wengi ambao wanaamini wanalazimika kuwa na vita na mimi, wanaamini wao ni bora zaidi yangu. Sasa kwa nini umtafsiri mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu asitafsiriwe na watu wengine ambao hawajui chochote? Kwa hiyo sioni kama ilikuwa ni sababu ya msingi, kwa sababu mimi sijui kwa level yangu, wao wanajua kwa level zao. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi katika mitikasi yake, sio tusishabiane. Yaani usitafute pambano langu utafute upepo wa kutelezea. Yaani wewe tafuta bora wenzako wasimulie, na mimi natafuta viazi wenzangu watanisimulia. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu naamini ana IQ kubwa, na akielezea boxing anaelezea kwa ustadi inavyoonekana, sio kuelezea vitu ambavyo anavijua yeye lakini ambavyo havionekani pale. Especially nimeamua kufanya standard boxing nzuri ambayo nafikiri nimejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri sihitaji mkufunzi mzuri sana kupata kuelewa nini nimejiandaa nacho siku hiyo, kwa sababu hata ambaye hana akili ya ngumi atajua boxing nzuri ni ipi siku hiyo.
Na baada ya kukaa kimya sana ndo box ya Afrika pamoja na Tanzania, wadau wengi wanasema kama imepromoka fulani kutokana na wewe kuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini this time umekuwa ni mtu ambaye hauingii ulingoni mara kwa mara, ndio maana ume drop. Una promise nini mashabiki zako kuingia kwenye ringi namba moja?
Kwanza nashukuru kama kuna wakati unafika washabiki wanajua kama na mchango gani kwenye boxing. Nashukuru hilo, lakini kuna wakati inabidi ujipe muda, uwape nafasi watu wengine. Vijiti vina nafasi ya kila mtu kukimbia nacho kwa wakati wake. Kwa hiyo wamefanya walivyofanya, na mimi nafikiri ni wakati wangu ambao walihisi labda nimemalizika. Hapana, huu ni wakati wangu. Na katika kitu ambacho sijawahi kudharau katika maisha yangu ni mazoezi. Mara zote naamini kama laitani watu wangekuwa wanajua kwamba watakufa mwaka 2027, hukuwa na haja ya kufanya ibada tangu ukiwa mdogo, kwa sababu unapofanya ibada ni kwamba unajiandaa, hujui mauti atakukuta lini. Kwa hivyo ninapofanya mazoezi, nafanya mazoezi kama ambavyo sijui mauti yatanikuta lini. Yaani itakapotokea vita ndipo nitakapopigana. Kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada. Kwa hiyo kuitalafiana na promoter au kutokuwa na promoter hainifanyi nikate tamaa, kwa sababu bado career yangu ina sifa kubwa na nina uwezo mkubwa wa kupigana, na nafikiri hiyo itanifanya kuendelea kwa madhubuti zaidi katika ambacho nakifikiria.
Na pia
Kauli yako dhidi ya Twaha uliimaanisha ama ulikuwa ni sehemu ya promotion ya kuelekea katika pambano lako la Zanzibar la tarehe 27?
Sipendi kuliongelea hili iwe kama ni chuki, lakini pia kwa bahati mbaya mimi sio aina ya watu wanaopenda kuishi kwa kiki. Yaani sipendi kutembelea jina la mtu kwa kuamini atanisogeza sehemu, kwa sababu tayari kuna watu wanategemea jina langu liwasogeze sehemu, umeelewa? Kwa hiyo ikitokea it's okay, lakini haitatokea tu kama ambavyo zimezoea kutokea mechi nyingine. Lazima watu watie udhu kwanza, tukae chini tukubaliane na tuone itakavyokuwa ina happen. Yes.
Hutaki gari? Kwa nini hutaki gari?
Kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye maisha, kila mtu ana ndoto zake. Kuna vitu vingine ni vya thamani lakini havinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo sio lazima kwamba gari ndio iwe zawadi yako ya kumpa kila mtu anayepigana, si ndio bwana?
Na baada ya kufungiwa kipindi cha nyuma kidogo, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na michezo aliingilia kati sakata lako. Kwa ukaribu wako na Mwana FA uko vipi?
Namheshimu as a brothers kutoka nyumbani. Anafanya mkoa wangu uko proud, na hajafika, subirini, ikishatokea tena kuna sitofahamu mtaniuliza tena, kwa sababu muda wake bado.
Na okay, kuna misimamo ambayo unaiweka misimamo yako, lakini baadhi ya watu wengine wanakuwa wanaipinga misimamo na kuweka kwenye, kuna wengine ambao wanadhani kwa nani Mwakinyo yupo katika mstari ambao sio ambao watu wengine wanahitaji.
Basi kama wanaipinga basi.
Kwa kweli misimamo ambayo unaiweka kwa kweli unahisi ni sahihi kwa watu wengine?
Sivunji sheria ya nchi, si tusi mama wa mtu, sikosei adabu mtu.
Nalinda heshima yangu, napigania maisha yangu, sioni kama niko vibaya au nahitaji kukosolewa katika hilo, kwa sababu kosa ni lile kusimama hadharani kufanya visivyofaa na kuvunja sheria ya nchi. As long as nasimamia ambavyo nimevipigania kwa jasho langu, sioni kama nahitaji kukosolewa katika hilo.
Walikushirikisha kwenye tuzo za bondia bora wa mwaka kwa Tanzania,
Sina hiyo taarifa kusema kweli.
lakini uliona jina lako
Wapi
katika kipengele cha bondia bora wa mwaka wa kiume, yuko Hassan Mwakinyo, Twa Dullah Mbabe, yuko Mfaume Mfaume, pia yuko Ibrahim Classic. Hii ni kategoria ya bondia bora wa kiume. Kwako una comment gani? Lakini hazijafanyika, ila ni majina ya watu ambao wanawania hiyo tuzo.
zilifanyikia wapi? Kusema kweli sijabahatika kuona, lakini kama ipo sawa sawa.
Hii kwako unaitafsiri vipi? Kushirikishwa kwenye tuzo kana kwamba wewe mwenyewe hujui?
Siwezi kuiongelea kwa sababu pia sijui wahusika ni wakina nani. Kwa hiyo
TPDRC,
sijui taratibu zikoje, lakini kwa sababu mimi taarifa sina, siwezi kutia neno lolote la lawama kwa sababu sijui yameanzia wapi, imekuwaje na nini. Kwa hiyo atakayepatikana mshindi anastahili, sawa, watu wapewe.
neno lako kwa Mogadishu wenzako
Wanangu na waamini sana na wananiaminia sana na nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano. Nafikiri kuwapa kitu ambacho walikuwa wamekisubiri kwa muda mrefu. Kwa hivyo inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Wana Mogadishu ni binadamu, at the same time ni wanyama pia. Kwa hiyo utakavyokuja ndo utakavyopokelewa, yani kama nesi atakavyopokea maiti yani yenye vidonda. Sivunji sheria ya nchi, si tusi mama wa mtu, sikosei adabu mtu, nalinda heshima yangu, napigania maisha yangu. Sioni kama niko vibaya au nahitaji kukosolewa katika hilo, kwa sababu kosa ni lile kusimama hadharani kufanya visivyofaa na kuvunja sheria ya nchi. As long as nasimamia ambavyo nimevipigania kwa jasho langu, sioni kama nahitaji kukosolewa katika hilo.
walikushirikisha kwenye tuzo za bondia bora wa mwaka kwa Tanzania,
Sina hiyo taarifa kusema kweli.
lakini uliona jina lako
Wapi
katika kipengele cha bondia bora wa mwaka wa kiume, yuko Hassan Mwakinyo, Twa Dullah Mbabe, yuko Mfaume Mfaume, pia yuko Ibrahim Classic. Hii ni kategoria ya bondia bora wa kiume. Kwako una comment gani? Lakini hazijafanyika, ila ni majina ya watu ambao wanawania hiyo tuzo.
zilifanyikia wapi? Kusema kweli sijabahatika kuona, lakini kama ipo sawa sawa.
Hii kwako unaitafsiri vipi? Kushirikishwa kwenye tuzo kana kwamba wewe mwenyewe hujui?
Siwezi kuiongelea kwa sababu pia sijui wahusika ni wakina nani. Kwa hiyo
TPDRC,
sijui taratibu zikoje, lakini kwa sababu mimi taarifa sina, siwezi kutia neno lolote la lawama kwa sababu sijui yameanzia wapi, imekuwaje na nini. Kwa hiyo atakayepatikana mshindi anastahili, sawa, watu wapewe.
neno lako kwa Mogadishu wenzako.
Wanangu na waamini sana na wananiaminia sana na nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano. Nafikiri kuwapa kitu ambacho walikuwa wamekisubiri kwa muda mrefu. Kwa hivyo inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Wana Mogadishu ni binadamu, at the same time ni wanyama pia. Kwa hiyo utakavyokuja ndo utakavyopokelewa, yani kama nesi atakavyopokea maiti yani yenye vidonda, ni hiari yake kuilaza au kwenda kuizika usiku.
Shukrani bro.
Asanteni bwana.
Shukrani.